Well, tunafahamu kinachoendelea sasa hivi kwa bara la Afrika, especially ni pale South Africa, ni kuomboleza kifo cha rapper aka Supermega ambaye alifariki kwa kupigwa risasi na aliweza kuzikwa ama kuwekwa kwenye nyumba yake ya milele tarehe 18 siku ya Jumamosi pale nchini South Africa.
Yeah. Maisha ya milele. Naam.
Sasa vitu vingi vimeendelea. By the way, kama ulipata bahati ya kuangalia pia mazishi yake kupitia tarehe 17 walikuwa wanarusha live kwenye kuomboleza, watu kuongea maneno yao ya mwisho.
Yeah. Okay. Sehemu mbalimbali. Yeah. Yeah.
Watu walitoa maneno yao ya mwisho pale, lakini pia watu wengine walionyesha kwamba AKA bado yuko na sisi.
Wasifu wake yani hawaamini.
Hawaamini kama yani AKA bado anaishi, yani sawa ameondoka, lakini bado ataishi mioyoni mwetu, na kama kauli mbiu yake ilivyosema kwamba live long Supermega, umeona, live long.
Aishi ya. Lakini yeah. Yeah.
Na wengi kuna baadhi ya ma DJ pia walionekana wakipiga mziki pale na wakasema kwamba hamtaki kuhuzunika kwa sababu still AKA ametuachia kitu cha kumkumbuka siku zote.
Huzunika. Yeah.
Kazi nyingi zipo, kwa hiyo ni kama tupo naye.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni maneno ya kuhuzunisha sana, lakini ndio uhalisia uliotokea.
Sana sana sana.
Sasa siku ya Jumapili baada tu ya kumzika AKA, mmoja kati ya watu wa karibu sana aliandika ujumbe ambao yeye alikuwa haamini kuhusiana na kifo cha AKA, lakini baada ya kumuona anashushwa chini pale ndio akasema kweli sipo na AKA.
Yeah. Yeah, naam. Na kifo cha AKA. Okay. Kufunga ndoa eh?
Ni fiance tu, tunasema tu ni mtu ambaye alikuwa ni baby mama wake.
Yeah, sawa.
Ukiachana na yule wa kwanza ambaye pia aliweza kujiua, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Anel, ambaye wengi walikuwa wanamuita Nelly Tembe, yeye alifariki kwa kujirusha kwenye gorofa.
Huwa mwenyewe. Yeah. Yeah, gorofa. Yeah.
Sasa alipata pia mwanamke mwingine ambaye yeye amefanikiwa naye mpaka kupata mtoto wa kike.
Yeah. Yeah.
Sasa mwanamke wake ameweza kuandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nadhani tumesha iconvert hii kwa Kiswahili, kwa hiyo nitaisoma kama alivyoandika Nadia.
Yeah.
Ameandika, moyo wangu umevunjika. Hivi sio jinsi maisha yetu ya baadaye yalivyokusudiwa kuonekana.
Naam.
Siwezi kuamini nilisema kwa heri yangu ya mwisho jana, ambayo ilikuwa ni Jumamosi aliyozikwa.
Yeah. Da.
Sasa ameendelea kusema kwamba sitakuona tena maisha yangu yote. Ulinipenda kwa dhati, asante. Mtoto aliniombea, alinitia moyo. Nguvu, ngumu kupumua, achilie mbali kutafuta maneno ya kueleza jinsi ninavyokupenda.
Ngumu. Yeah. Yeah.
Kwa kweli nitakosa nyakati zote muhimu ambazo tumekuwa nazo.
Nyakati zote
Hii inauma sana.
inauma sana.
Siwezi kukubaliana na ukweli kwamba sitowahi kukusikia ukisema unanipenda.
Ukisema unanipenda da.
Sitowahi kukusikia kicheko chako. Tulikuwa na mipango. Yani akiwa na maana sasa hataweza kusikia tena AKA akimwambia nakupenda kama alivyosema.
Unaona? Mwambia anampenda. Yeah.
Kama unakumbuka pia moja kati ya marafiki wa karibu wa AKA siku ya msiba alisema kwamba AKA alikuwa na mtindo wa kuambia, yani anawapigia washikaji zake mwisho wa conversation anasema I love you bro.
Okay.
Umeona, yani alikuwa na spread love.
Yeah. Da.
Sasa imagine kwa mpenzi wake anakosa hili neno.
No. Nini anakosa upendo wake sana sana sana.
Imagine inakuwa na walikuwa karibu inauma sana. Anaendelea kuandika akasema hakuna maumivu makubwa zaidi ya maumivu ya kukupoteza.
Yeah.
Nilidhani nitaumia maisha yangu yote, nilidhani nitatumia maisha yangu yote na wewe. Nagundua kuwa wewe ndiye ulitumia maisha yako yote na mimi. Umeona? Kwa sababu AKA aishafariki, kwa hiyo alitumia maisha yake yote akiwa na Nadia.
Na Nadia.
Simuelewa, lakini Nadia ameshindwa kutumia maisha yake yote na AKA kwa sababu AKA ametangulia.
Yeah. Da.
Sijui kwa nini mambo hutokea jinsi yanavyotokea.
Itokea.
Lakini namuuliza Mungu maswali sasa hivi. Kwa nini atukusanye kukutoa wewe? Kukutoa wewe tu, sielewi tu, sijui nitafanyaje hivi.
Nikiendelea.
Nikiendelea na maisha yangu bila wewe siwezi. Si umeelewa?
Da.
Kwa hiyo Nadia ni kama anaonyesha kwamba yani bila AKA anaona kabisa maisha yake yatakuwa ni magumu sana.
Hawezi, yatakuwa ni magumu sana. Lakini pia ikumbukwe AKA alifariki kwa kushambuliwa na risasi Februari 10 mwaka 2023. Alizaliwa Februari, lakini pia alizikwa Februari 18 huko Afrika ya Kusini.
Yeah, sasa hivi nadhani kitu ambacho tunatakiwa kukisikiliza na kukienzi ni muziki wake ambao umetuachia. By the way, tunatarajia pia kuipokea album ambayo ilipangwa kutoka, Na kama kawaida itatoka siku za karibuni, na nadhani itakuwa ni moja kati ya album yenye majonzi makubwa kwa sababu watakuwa wanasikiliza kitu cha mtu ambacho alikuwa tayari amewaandalia, alafu amekuja kupoteza maisha.
Yeah. Sana sana. Lakini pia hii Februari 17 pia alitoa ngoma yake ile ambayo alitaka kuitoa, so pia ilitoka pia.
Yeah. Ilitoka kama kawaida.
Kama kawaida.
Nadhani tuseme tu rest in peace aka Super Mega, na tuendelee kusubiria album itakuwa na vitu gani ndani.
Okay. Yeah.
Mimi ni Swali Sike.
Mimi ni kijukuu cha nyoka.
Hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for subscribing. Thank you for watching. Bye bye.
Damn.
Peace.